Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Na kwa hivyo tunawaambia pia wale ambao huwa wanakusudia kuichochea jamii kufanya vurugu, kufanya mambo ambayo hayakubaliki, mambo ambayo yanaenda kinyume na kauli za viongozi na utiifu wa uongozi, huwa wanawaambia kwamba bila ya haki, bila ya uadilifu haiwezi kupatikana amani. Lakini watambue pia, bila ya kuwepo amani, bila ya kuitunza amani, huwezi kupata pia hiyo haki. Tumeona siku za karibuni watu wamefanya vurugu, watu wengine ambao hawana hatia wameuawa, watu wengine ambao hawana hatia zimechomwa mali zao. Sasa hii ni haki? Basi na vile vile lau tutaivuruga amani, tukakosa amani, hatutoweza kupata haki na wala hatutoweza kufanya uadilifu ndani ya vurugu, ndani ya fujo. Na kwa hivyo nasaha zangu na kunasihini na kuinasihi nafsi yangu, ni lazima tutafakari, tuweke machujio kwenye vichwa vyetu kabla ya kupokea maneno ya yeyote yule anayetuelekezea. Kabla ya kupokea maneno yake tuyachuje kwanza na tujue kwamba sisi ni Waislamu, ni nini tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila jambo. Nini katufundisha Mtume? Katupa mwongozo gani? Isiwe wewe Muislamu sasa mtu yuko huko anakuchochea tu kwa maneno, aingia barabarani na wewe unaingia. Sasa hivi nimeona katika mitandao watu wanaanza upuuzi mwingine, kushajishana wafanye tena vurugu. Walishafanya vurugu na wakapata hasara, hasara ambayo imerudi kwao. Tena wanashajishana watende tena upuuzi na vurugu kama lile ambalo walilifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha sisi kwanza kuichunga amani na kuwatii viongozi, jambo la kwanza. Jambo la pili, kupendana na kuhurumiana baina yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sam'u wat-ta'a 'ala al-mar'i al-muslimi fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bima'siyatin fa idha umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'a. Ni lazima kwa mtu Muislamu, ni lazima asikilize na atii kwa viongozi wake, awatii na wasikilize viongozi wake katika hali yoyote. Muhimu awe hajaamrishwa uovu, hajaamrishwa maasi. Ikiwa kiongozi atatuamrisha maasi, mathalan kiongozi aseme kuwa jamani, kesho lazima kila mtu ahakikishe anatoka nje anakunywa pombe, na hilo hatulioni sisi katika nchi zetu. Mathalan, ikiwa hivyo anakuamrishani hilo, basi nyinyi msimtii kwenye hilo. Lakini kwenye jambo jingine lolote ni lazima kumtii kiongozi bila ya kumtazama yeye ni mtu wa aina gani. Ni lazima. Hayo ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine Mtume anasema alaika sam'a wa ta'a fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa ala wa atharatin mink. Anasema Mtume ni lazima usikilize viongozi na uwatii fi usrika wa yusrika, kwenye jambo ambalo unalihisi wewe ni gumu na kwenye jambo ambalo unalihisi wewe ni jepesi. Muhimu si maasi, isiwe maasi. Wa fi manshatika wa makrahika, na katika manshatik, yani kwenye jambo ambalo wewe linakupa furaha unalipenda, na lile jambo ambalo wewe unalichukia. Wa atharatin alaik, na hata kama kuna upendeleo dhidi yako unafanyika, lakini muhimu umeamrishwa na viongozi, isikilize na uitii kauli yao, sikiliza na utii amri zao. Wakikuamrisha maasi ndiyo usitii hayo maasi, lakini wakikuamrisha amri nyingine yoyote, jambo jingine lolote, kwamba acha jambo fulani au fanya jambo fulani, ni lazima utekeleze hiyo kauli au hiyo amri ya viongozi. Haya ndiyo mafundisho ya wanachuoni na ndiyo msimamo wa wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Na kwa hivyo na kuna sihini kwa mara nyingine kuwa amani ni jambo muhimu sana. Si vyema mtu kufuata mkumbo na kuchukua kauli za watu ambao ni watu wajinga wasio na maarifa, akazitumia akapata mihemko na yeye akachafua amani ya nchi yake. Na wale watu wasijidanganye kwamba mtu aliyepo katika uasi wa viongozi akawa amekufa katika maandamano ya vurugu ambayo yamepingwa na viongozi, asijidanganye kuwa amekufa katika jihad au amekufa shahidi. Asijidanganye hivyo.
Huyo amekufa katika njia mbaya. Maandamano ya vurugu ambayo viongozi wameyakataa, wameyapinga, akiingia mtu kwenye vurugu hilo na akauawa, kaingia kwa makusudi, manake si kwa bahati mbaya, kaingia kwa makusudi, asije akajidanganya kwamba amekufa shahidi. Amekufa kwenye njia mbaya, amekufa katika sehemu mbaya. Kwa hiyo amani ni muhimu, na ndio maana utaona Nabiullahi Ibrahim alipoingia Maka aliomba amani, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kaomba amani, Allah uruzuku huu mji amani, upe na neema za matunda mbalimbali kwa watu wake, waruzuku watu wake matunda na neema mbalimbali, lakini upe huu mji amani, kwa sababu amani ni muhimu sana. Ndio maana hata watu wa peponi watakapoingia peponi wataambiwa udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa amani. Watahubiriwa amani, si tu ingieni peponi, lakini ingieni peponi mkiwa mmebaki katika hali ya amani, kwa maana wanahakikishiwa amani wakati wanaingizwa peponi, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana popote pale. Bila ya amani huwezi kuitumia neema yoyote ile ulionayo. Bila ya amani hakuna utulivu, hawezi mtu kusoma, hawezi mtu kufanya biashara, hawezi mtu kulingania hata dini yake, hata uhuru wa kufanya ibada unakuwa haupo pale panapokosekana amani. Na kwa hivyo hala hala, Allah Allah, watu wachunge amani na wawe mstari wa mbele kuwashajihisha watu katika kutunza amani, wawe mstari wa mbele katika kuwapinga wale ambao wanahamasisha vurugu, wanahamasisha fujo. Tumeona sisi mfano wa nchi nyingi ambazo walikuwa na amani na utulivu na maisha bora, lakini watu kutoka mbali wakaanza kuwatia maneno kwamba hamko katika amani, mnakosa hiki nyinyi, mnakosa hiki nyinyi, hamjapata hiki nyinyi, na wao wakaingia tele. Hatimaye baadhi ya nchi zimegawanyika, vurugu, hakuna chakula, hakuna masomo, hakuna chochote. Baadhi ya nchi zimechukuliwa na watu ambao ni wabaya kuliko wale ambao waliwaondosha. Kwa hiyo tuombeeni dua viongozi wetu na tupeleke maoni, malalamiko yetu kwenye njia zinazostahiki. Tumewekewa viongozi wa ngazi tofauti tofauti, maanake tunaweza kuwafikia wale viongozi wa chini, kuwafikishia kero na yale ambayo tunayahitaji ili yafikishwe kule juu. Lakini tuombee viongozi wetu, Allah awajalie, awawezeshe, awape taufiki ya kutenda mema, wazidi kuendelea kutumikia jamii. Lakini tusitafute mianya ya kuondosha neema kubwa ambayo tunayo. Hakuna neema kubwa katika neema ambazo Allah ameturuzuku mbali na Uislamu na neema ya iman kuliko neema ya amani, kwa sababu chini ya amani ndio hufanyika kila zuri, hufanyika ibada na mambo yote ya kheri. Tunamwomba Allah atutengeneze katika mioyo yetu na atutengenezee jamii yetu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, ittaqullah. Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah anasema maneno madhubuti kabisa, kama ni kanuni kabisa ya Waislamu na ni msingi ambao wanatakiwa waufuate. Anasema maneno ambayo ndiyo msimamo wa wanachuoni wa Ahlus Sunna. Anasema al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah, wala nara al-khuruja ala a'immatina wa wulati umurina wa injaru. Anasema na sisi hatuoni kuwa ni sahihi kutoka nje ya utiifu Tukawa hatuwatii viongozi wetu na watawala wetu hata kama wakifanya dhulma.